Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, Katibu katika Wizara hii ya Correctional Services Bi Dr. Salome Beacco, Commissioner General wa Prisons Bwana Patrick Arandu, makatibu walioko hapa, gavana wa jimbo hili la Kiambu, viongozi wa tabaka mbalimbali, mabibi na mabwana, amjambo. Mheshimiwa Rais, tumefurahi sana kama Wizara ya Usalama na idara hii ya magereza kwa sababu ulikubali ukuje siku ya leo, ukapanga siku ya leo ikuwe ndio siku ya kufuzu kwa hawa makurutu. Your Excellency, tunataka kukushukuru pia kwa sababu wakati ulipoingia katika serikali hii ulihakikisha ya kwamba kama vile uliwaahidi Wakenya kwamba serikali yako ulianza kwa kuangalia serikali au katika kitengo cha chini katika idara tofauti haswa ya usalama na mambo ya magereza. Mheshimiwa Rais, mpango yako hiyo katika ile jopo wale ulisema utahakikisha kwamba wamepewa kazi, mbali na ya kwamba unaboresha idara ya magereza, wewe pia umewapatia nafasi hawa wa kufanya kazi, na kwa hivyo familia nyingi sana ambao wamekuja hapa, wengine wako nyumbani, wamepata kupata matumaini kupitia ile nafasi. Vijana walisema kwamba wao watakuwa waaminifu kwa taifa, generation tunaita Gen Z, na wao ni patriots ambao wanataka kulinda nchi yao. Wao wamepitia ile training inayofaa, they have been taken through the proper training, wakuwe disciplined vijana, lakini pia wao ni wazalendo ambao wako tayari kutumikia nchi yao. Pia Mheshimiwa Rais, rais wa zamani wa Afrika Kusini Nelson Mandela alisema kwamba na nikinukuu kwa kimombo ya kwamba nchi haiwezi a country cannot be judged by how it treats its senior citizens, but how it treats the lowest in the society. Your Excellency, ile kazi unafanya kuboresha magereza, kuboresha wale ambao wanafanya kazi chini, inamaanisha kwamba uko unatimiza ile mpango yako ya bottom up economic transformation agenda. Na sisi kama idara tunafurahia kazi yako. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa mipango yote ya housing, ya health, ya mambo yote ambayo unafanya kuhakikisha kwamba hii idara na Wakenya wameweza kufaidika. Your Excellency, hii siku sio siku yangu, bali ningependa tu kuwapongeza ile ka Commissioner General na wale training team ambao wamefanya kazi hii, na pia kupongeza idara yetu ikiongozwa na PS Salome Beacco kwa kazi nzuri wamefanya karibu mwaka moja uliopita.